Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kwa lazima tusimamie huu mchakato. Wanasema input, unachukua bidhaa kutoka kule nje ndio uinjilisti. Jamani, si ndio eh? Ukichukua bidhaa kutoka kule nje, uinjilisti unachukua bidhaa kutoka kule nje ndio uinjilisti. Alafu hii bidhaa inakuja hapa ndani, kuna mchakato hapa, process. Na hapa ndani kuna process, ndio hiyo wanafunzi wanakutana nayo hapa, mafundisho wanakutana nayo hapa, malezi wanakutana nayo hapa. Alafu huu mchakato na wenyewe hatimaye unafikia mahali hawa watu wanapakuliwa kwenda output. Jamani, si ndio eh? Kuwa baraka. Kuwa baraka katika taifa zima la Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunawapokea hawa watu kwa njia ya uinjilisti, hata tunawapokea wengine kwa njia ya kuhamia, lakini wakihamia lazima wapite kwenye huu mchakato hapa ndani wa wanafunzi, wa mafunzo, wa mafundisho, wa malezi. Hatimaye hawa watu wapokelewe, wapakuliwe tena waende huko nje wakafanyike baraka ndani ya kanisa, wakafanyike baraka kwa ulimwengu wote. Jamani, si ndio eh? Sasa tumeona hapa kwamba hata Musa alimchakata nani jamani? Alimchakata Joshua. Jamani, si ndio eh? Elia naye alimchakata nani jamani? Alimchakata Elisha. Si ndio jamani eh? Barnabas alimchakata nani jamani? Alimchakata Paulo. Barnabas alimchakata Paulo. Na tumeona hapa ya kwamba Paulo alimchakata nani jamani? Timotheo, hata Tito pia jamani, si ndio eh? Walichakatwa na Paulo wale. Yesu alichakata nani jamani? Alichakata wanafunzi. Sasa mgeukie mwenzako, mwambie wewe unachakata nani? Ni nani uliyempakua? Maana lazima watumishi wazae nani jamani? Lazima viongozi wazae nani jamani? Viongozi. Naomba hebu mgeukie tena, wa nyuma na mbele na kushoto na kulia. Wewe umemzaa nani? Umezaa wangapi? Alafu muulize swali, mbona wale wa mwilini mnawazaa kwa wingi kuliko wa rohoni? Jamani, amina. Kwa hiyo ni kundi moja la malezi yetu. Lakini nataka pia ukumbuke kwamba wewe ni kiongozi. Na moja ya jukumu muhimu sana la kiongozi ni malezi. Jamani, si ndio? Wewe ni mwangalizi. Una makamu mwangalizi, una katibu, unamweka hazina. Sasa katika hao watatu ulionao hapo ofisini, wewe si ndio mchungaji wao? Jamani, si ndio eh? Wewe mkurugenzi wa jimbo wa idara. Kwenye ofisi yako ya ukurugenzi wa jimbo wa idara una makamu mkurugenzi wa jimbo wa idara, una katibu wa jimbo, unamweka hazina wa jimbo. Wewe mkurugenzi, si ndio mlezi wao? Jamani, si ndio eh? Haya, wewe mkurugenzi wa sehemu wa idara, hapo kwenye ofisi yako ya ukurugenzi wa sehemu una makamu, una katibu, unamweka hazina. Wale pia Mungu amekupa wale, uwalee wale. Jamani, amina. Wewe ni mlezi wao, ufanye wanafunzi kwao, ufanye mafundisho kwao, uwalee wawe vyombo vya baraka kwa section pale kwenye idara. Jamani, amina. Lakini ninyi viongozi wa section wa idara kule kwenye matawi, si kuna mwenyekiti kule kwenye tawi na makamu mwenyekiti na katibu na mweka hazina. Wewe unalaumu tu, unawekeza nini kwao wale? Jamani, si ndio? Unawekeza kitu gani kwa wale viongozi wa kwenye matawi kama kiongozi wa section wa idara? Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haya, vivyo hivyo wewe ambaye ni mwangalizi wa sehemu na kamati yako kule chini kule kuna wale wachungaji wale. Kuna wale wachungaji wako Ndio cell leader, ndio viongozi wa kikundi kile cha pale kwenye section. Unafanya nini katika kuyalea yale makanisa, katika kulea wale wazee wa kanisa kule kwenye makanisa yale chini? Kuna mafunzo yoyote unapanga? Kuna wanafunzi wowote unapanga? Kuna vitu gani unavyovishusha kwa wale wachungaji kwenye section yako? Au wewe kazi yako ni kutoa amri tu? Fanyeni hivi, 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 fanyeni hivi. Wewe ni mzee wa amri tu, lakini kuna vitu gani unawekeza? Jamani, amina. Unajua ndugu zangu, Mungu atupe roho ya kuwa mababa wa kiroho. Jamani, amina. Na walezi wa kiroho. Na tukifanya hivi tutakuwa na section za ajabu sana, tutakuwa na idara za ajabu sana, na tutakuwa na kanisa la kipekee sana. Kila mmoja anao wajibu kwa mwenzake, asiwepo wa kuchungana, wa kuangaliana, asiwepo mtu atakayepungukia nini jamani? Neema. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.